Na unakuta baadaye mnalalamika kwamba mbona tuna hiki kitu kinaonekana kina utajiri mkubwa lakini hatuoni manufaa. Kwa nini? Kwa sababu unakuta ya mikataba ya aina hiyo ambayo kazi yake ni kunyonya tu bara la Afrika.
Na hapo uliongea kitu kimoja cha muhimu sana ambacho mimi nilikuwa sifahamu. Ulisema Indonesia wameweka masharti kwamba processing ifanyike kwenye nchi yao.
Yes.
Sisi tunafahamu tulikuwa tuna shida ya makinikia hapa Tanzania ambao michanga ilikuwa inatolewa inapelekwa kule, wana prosesi kule, wao wanatuambia kwa maamuzi yao tumepata kiasi gani, na ndo tunapewa katika walichokisema wao, ambao sisi hatuna control yoyote.
Wameweka mbali kabisa.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kipindi cha nyuma wakati viongozi wetu kama walivyosema wanasaini hiyo mikataba, tulikuwa bado tuko kwenye unipolar world ambayo they had no choice, na maybe pia uelewa wao wa hii mikataba haukuwa mzuri kiasi hicho, kwa sababu they are very smart katika ku feature baadhi ya vipengele katika baadhi ya sehemu. Kwa sababu na hapo umesema kitu kimoja kwamba hii mikataba kama imedrag muda mrefu, lakini ukiangalia huku Mrusi kaja kasaini mkataba kashaanza kuimplement, ina maana Mrusi ame abide na matakwa yetu. Mchina kaja kapewa
Sema tu hii mikataba ina, unakumbuka kuna siku kwenye GPS tulikuwa tunazungumza kwamba mara nyingi standard ya mikataba hii unakuta huwa ina non-disclosure clauses, vipengele ambavyo haviruhusu kutamka nini kipo mule.
Yes. NDA zile.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukakuta hiyo inawekwa makusudi, wanaweka kwenye mazingira ambayo wanajua watu wakijua kwamba tumewasainisha hawa nature ya mkataba huu na wamesaini, maanake wanaweza wakarevolt, na wakirevolt maanake sisi tuta lose interest, interest zetu.
Interest.
Kwa hiyo wanaweka hivyo vipengele, of course ni principles zipo kwenye mikataba binafsi, lakini ilibidi kuwe kuna exception kwenye mikataba ya umma.
Mimi nishaongea several times nikasema kwa taifa kama taifa, katika mikataba yoyote ambayo haihusiani na usalama wa taifa wala masuala ya ulinzi, yani ipitishwe sheria bungeni ya kupiga marufuku NDA, kwa sababu kuna baadhi ya vitu haihitaji NDA.
Ni vitu ambavyo
Let's say mkataba wa kujenga barabara, why NDA? DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255.
DJ Sma.